Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, ninapenda kujibu swali la Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, barabara ya ulinzi ya kutoka Mtwara Newala hadi taanza tena. Mheshimiwa Spika, barabara ya ulinzi ya kutoka Mtwara Newala Masasi hadi Songea yenye urefu wa kilomita 358 inaambaa na mto Ruvuma. Serikali kupitia wakala wa barabara Tanzania TANROADS kwa sasa inaendelea kuifungua barabara hii kwa kiwango cha changarawe na ujenzi wa madaraja makubwa na madogo katika mito na mikondo ya maji inayokatisha barabara hii ili iweze kupitika. Kiasi cha kilomita 208 zimefunguliwa na daraja kubwa la Mbangala lenye urefu wa mita 120, mkataba wa ujenzi umesainiwa tarehe 11 Aprili 2022. Baada ya kuifungua barabara yote, serikali itatafuta fedha kwa ajili ya kujenga kwa kiwango cha lami. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Abdallah Chikota, swali la nyongeza.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali ya nyongeza pamoja na majibu mazuri ya serikali na maswali mawili. Swali la kwanza, kutokana na changamoto za kiulinzi zilizopo kwa jirani zetu Msumbiji, kuna matumizi makubwa sana ya barabara hii hasa sehemu ya Mahurunga, Kitaya, Mnongodi hadi Michenjele. Je, serikali haioni umuhimu wa kutafuta fedha za dharura na kujenga barabara hii kwa kiwango cha lami kilomita 70 wakati tunasubiri fedha nyingi za ujenzi wa kilomita 358? Mheshimiwa Spika, swali langu la pili ni barabara sambamba na hii ni barabara ya Mnivata Newala hadi Masasi. Tumeshaambiwa kwamba serikali imeshapata fedha za ujenzi wa barabara hii. Je, serikali inawaambiaje wananchi wa maeneo haya ujenzi huu utaanza lini?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, mbunge wa Nanyamba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tunajua barabara hii ni muhimu hasa kutokana na changamoto za kiulinzi katika mkoa wa Mtwara na mkoa wa Ruvuma. Lakini serikali mpango wake wa kwanza ni kuifungua yote ili iweze kupitika kama nilivyojibu kwenye swali la msingi. Tukishaweza kwamba inaweza ikapitika na kujenga madaraja yote, serikali sasa tunaona kutakuwa na haja ya kuijenga kwa kiwango cha lami, kwani barabara hii Mheshimiwa Spika, si tu kwamba inaishia Masasi, lakini pia inakwenda mkoa wa Ruvuma ambako pia kuna kilomita kama 535. Kwa hiyo ni barabara ambayo tunao tuifungue kwanza, alafu tuanze kutafuta fedha kwa ajili ya ujenzi wa lami. Na swali lake la pili kuhusu barabara ya kuanzia Mnivata Newala hadi Masasi yenye urefu wa kilomita 160, Mheshimiwa Spika, Benki ya Maendeleo ya Afrika ilishakubali kuifadhili hiyo barabara, na tunapoongea sasa hivi tunachosubiri ni no objection ya hiyo benki, na baada ya hapo nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge manunuzi yanachukua siku 90 ndiyo barabara hiyo itaanza. Kwa hiyo baada ya kupata no objection kutakuwa na mchakato wa manunuzi ambao ni wa kisheria siku zisizopungua 90, na baada ya hapo Mheshimiwa Spika, tutaanza kuijenga hiyo barabara kwa kiwango cha lami kwa maana ya kuitangaza na kupata mkandarasi. Asante Mheshimiwa Spika.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani, vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru, mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aise, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance, magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.